Mwisho kabisa inakwenda kwa Big Daddy wetu ambaye ni mgeni rasmi, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora, Saka Richard. Makofi mengi kwa ajili yake.
Makofi mengi kwake na vigelegele vingi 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 tafadhali. Ya, asante.
Niko na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora, Saka Richard Abwao. Karibu sana, unajisikiaje kuwepo hapa jioni ya leo kama baba, kama kiongozi mkubwa kwenye masuala ya ulinzi na usalama kwa mkoa huu wa Tabora?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri. Kama unavyofahamu, toka tumeanzisha programu hii nimekuwa pamoja na CGFM kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda, na mwaka huu tumeshirikiana tena nikiwa kama mdau, nikiwa kama baba, nikiwa kama ni kiongozi kwenye shughuli za ulinzi na usalama kwa mkoa wetu. Kwa maana hiyo imekuwa ni muhimu kwangu kufika kwenye tukio hili, kwa maana kwamba kwa upande wa mazingira ya kikazi linaendeleza amani na usalama kwenye mkoa wetu.
Sawa, miaka yote mitatu umeshiriki na umekuwa sehemu ya moderator wa zile kauli mbiu ambazo zinakuwa zinakwenda kuhamasisha jamii juu ya masuala ya ukatili ambao most of unakuwa unafanywa na kina baba. Msimu huu kauli mbiu yetu ni upendo nusu kwa nusu, jambo la baba, jambo la familia. Mwaka jana tulikuwa na jali utu jali utu kataa ukatili. Mwaka juzi tulikuwa na baba shujaa wa milele. Kauli mbiu hizi zinasaidiaje katika kuongeza uelewa kwa jamii ambayo unaiongoza wewe kama mtumishi katika kuhakikisha kwamba inapata uelewa juu ya kupunguza vitendo vya ukatili katika jamii ambao kwa asilimia kubwa unakuwa unafanywa na kina baba?
Kauli mbiu zimekuwa zikihamasisha hususan kwetu kina baba kuweza kutambua majukumu ambayo tunatakiwa kuyafanya kwenye familia zetu. Kwa maana hiyo imekuwa ni chachu kwenda kuzuia matukio ya ukatili na kufanya kujenga upendo katika familia zetu.
Na imekuwa na manufaa chanya kwa jamii kupata uelewa zaidi juu ya nafasi ya baba katika familia kutokana na wale watu ambao wanatenda vitendo wanafikishwa katika ofisi zenu. Mnaona wanapata elimu inayostahili?
Watu wanapata elimu. Unajua, unapotengeneza kauli mbiu kama hizi inafanya kwanza ule umakini wa watu kuweza kulipokea tukio kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo naamini jamii ya Wanatabora inalipokea tukio hili na jumbe ambazo zinaambatana na tukio hili wanakwenda kuziishi, na tunaamini kwamba tumekuwa tukiimarika mwaka hadi mwaka.
Karibu sana. Mimi ni matumaini yangu kwamba tutajifunza mengi kupitia wewe. Mwaka jana ulitoa darasa zuri, lakini na imani na mwaka huu utatoa darasa zuri zaidi juu ya nafasi ya baba katika familia.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.